Sio kuhudhuria, sema kuhudhuria na kuendesha. Ni miongoni mwa watu ambao nimepata bahati kusoma Qurani, lakini nzuri zaidi katika kufanya hitma. Sisi watu kwa imani yangu sisi Waislamu wanasema idha Mtume Muhammad anasema idha mata ibn Adam inqatwa amaluhu illa min thalatha, anapokufa mwanadamu zinakatika mali zake zote isipokuwa vitu hivi vitatu: umeacha sadaka yenye kuendelea, mtoto mwema au elimu yenye manufaa. Kwa hiyo tulichokifanya hapa, tumarehemu wazazi ambao walotuzaa sisi, na mzazi sio amekuzaa wewe, hata alokulea kwa namna moja ni mzazi wako. Kwa hiyo kama alifanya wema, basi tunarudisha fadhila hapa tulichokifanya. Na nikwambie katika ulimwengu huu toka dunia imeumbwa mpaka itasimama kiama, hakuna kitu cha fadhila kikubwa unachotaka kumfanyia mtu aliyotangulia mbele ya haki kama kumwombea dua. Hiki ndio Simba anapowapigia bao wengine wote hawajui. Hiki tu kidogo.
Kwamba watani zenu huwa hawafanyi.
Yaani hiki kitu utakao ufanye atakuwa hauna, yani ukifanya kwa moyo wa dhati, usifanye kwa show off. Yaani unafanya kutoka kwenye moyo.
Sasa timu gani ambayo inafanya kwa show?
Yaani hawana utamaduni huu. Yaani unaweza ukafanya kwa kuforce tu na mimi nionekane. Wana utamaduni huu kama wa Simba. Umesikia mwenyekiti kaongea, anakwambia tangu enzi na enzi klabu inaundwa, huu mpango kazi unatendeka. Kwa sisi tumerisi. Kwa huu ni mfano na ndio bao wanapowapigia watu Simba. Baada ya dua hii nisikufiche. Unaona pale tunapita tunatia cha ubani, kila mtu ananuia jambo lake kwenye timu yake. Nisikufiche. Mazuri yanakuja kwa dua hii tuliofanya na kwa tumarehemu waliotangulia mbele haki, maswahiba, mashabiki wa Simba, wazee wetu. Ah, shekhe, unafunguliwa. Mungu anakufungulia, utakaye nini?
Hapo mwisho kwenye dua niliona shehe akizungumza kwamba mnawaombea heri watani zenu leo wanacheza, na nyinyi wenyewe mkasema mnawaombea heri wafanyeje? Wafungwe. Kwa nini msiwaombee dua njema?
Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Unakumbuka wakati sisi tunashiriki Champion League CAF, eh? Walikuwa msimu uliopita walikuwa wanakwenda airport kuwapokea wapinzani wetu.
Msimu uliopita.
Nilikwambia asubuhi wale wana watu wao hawana kazi. Wamekuja hao, umeona kuna mtu wa Simba ameenda airport pale kwa sababu wanajitambua, mashabiki wa Simba wanajitambua wanafanya nini, wana shughuli zao.
Sasa Mwijaku ule si utani wa jadi
Ngoja nikija, hakuna utani wa jadi wa vile. Na nisikufiche, katika watu ambao naombea wasifanikiwe ni mimi hapa. Nisikufiche.
kwamba hata wasipite raundi moja.
Nisiwe mnafiki kwa timu ipi? Kwa timu ipi wapite? Kwa sababu kuna vitu vingine mnawashughulisha viongozi, mwashughulishe vyo serikali kwa kitu ambacho hakiwezekani. Wewe unasimama unasema hakuna uzalendo kwa timu yenyewe, hamna hajasajili. Wewe wanasajili wachezaji wengine wacheze, wengine wasicheze, alafu useme ukae nipunguze mimi jasho langu na koo langu naombe dua afanikiwe.
Kwa Yanga,
Wao wakipenya sana. Wakipenya sana mzunguko wa pili wamemaliza. Yaani wamepenya sana mzunguko wa pili. Hata hii yenyewe kutoka hii sidhani.
Yanga wamesajili hawajasajili?
Kwa timu ipo wachezaji hawachezi wewe. Wao wakati wenzao viongozi wetu na management wamesimama, wanahakikisha wanapeleka majina na ITC za wachezaji wetu. Wao walikuwa wanadili na mitandao ya kijamii. Simba imeacha kudili na mitandao ya kijamii miaka miwili iliyopita. Yaani sasa hivi inazalisha content. Wao ndio kwanza wanadili na mitandao ya kijamii. Ndio maana mpaka wamejisahau. Hey, ITC hazijaenda. Wamekuja kukumbuka asubuhi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa timu yao sio kubwa. Yaani wanatakiwa unapoambiwa timu kubwa inakuwa na mgawanyiko. Kuna watu wanadili na digital, kuna watu wanadili na content, kuna watu wanadili na management, kuna watu wanadili na timu. Sasa wao wakifanya jambo moja wote wanaenda sehemu moja. Utasema kuna timu hapa? We inakuingia akilini, mmekaa mmetambulisha wachezaji afu washiriki katika mechi Champions League.
Ila wenyewe wanasema kwamba zimechelewa.
Sio zimechelewa, ni kutokuwa serious. Unafikiri wangewapigia ST Vita, bwana tunataka STC za wachezaji zifike, mpunga huu hapa, wasingotoa? Maanake kulikuwa hakuna mtu serious anaweza kuwasiliana na AS Vita watoe ITC ya mchezaji fulani 1 2 3. Yule kocha wetu sisi ana UEFA A. Lakini huku CAF wanasema hatuitambui ile pale. Ni wao wenyewe. Ukitoa kigezo cha kocha wetu ana kigezo cha international kile. Ila huku kwetu CAF wamekuja na mpango kazi wao ambao sio dhambi. Sio dhambi. Sawa sawa, kama ngoja nisikize, sio kuchelewa.
Lakini wanasema kwa nini mlichelewa kumsajili?
Mfano kama mimi hapa, mchezaji hapa anaweza akaonekana anajua kucheza. Tukimpeleka Ulaya watawaambia tunataka kutry tena kuangalia uwanjani. Pengine wakala wao alikuja huko alimwangalia akasema huyu kwa vigezo vyote anafaa. Lakini akipelekwa kwenye timu maalum atapimwa vipimo tena, ataangaliwa uwanjani. Kwa sababu gani? Kujiridhisha. Kwa wao wametaka vile kwa sababu tu wanajiridhisha. Kama sisi CAF tuwe na utamaduni wetu, wao wana utamaduni wao na sisi tuna utamaduni wetu, sio dhambi. Kwa hiyo wao ni kutaka tu bwana, tunataka labda certificate ya CAF, diploma A mnaita sijui na nini na nini, haijalishi, haijalishi.
UEFA Pro.
Hiyo ni jambo la kawaida. Na kocha yupo anasoma, elimu haijakwisha.
Kwamba
Mimi na umri wangu bado nasoma. Utasema yeye amemaliza kusoma. Mimi sasa hivi nasoma masters. Ukinikuta unaweza kuja nimesoma. Kwa hiyo swala la taaluma ni jambo la kawaida tu.
Mwijaku
Huwezi kuondoa uwezo wa mtu. Yaani kisa bwana sijakuona na cheti fulani nikakutoa uwezo wako. Hamna kitu kama hicho. Kocha ule mtamu. Kutoka kwenye benchi lisikuondoe shaka mo. Yaani lisikuondoe likakupa eka eka. Kutoka kwenye benchi wala si tatizo. Tatizo ufundi ukoje kwa wachezaji, anawapa vyakula. Mama usiwe na wasiwasi, kaa uangalie biriani.
wana Simba au waambie.
Ndio nakwambia wakae waangalie biriani. Tuna kocha mzuri, anajua nini anafahamu, taaluma anayo.
Na mmemsajili kocha mpya sasa. Kimana.
Haijalishi msaidizi. Tunamweka mtu msaidizi. Timu kubwa lazima iwe na watu kocha watatu wanne. Timu kubwa imeshakuwa kubwa hii.
Lakini mnasema sasa hivi Simba imepoa sana mtandaoni, haipo.
Hatukupoa.
Haji ameondoka, Simba nayo ime
Sasa hapo ndio tofauti zenu nyinyi. Nyinyi tuliwache, unajua kila kitu na wakati wake, kuanzia kesho. Na bahati yenu nyinyi tumepata msiba tu. Subiri msiba upite, msiba upite, alafu utatuona vizuri.
Bahati yao.
Wewe sasa tumepoa, sikiliza kuanzia kesho Jumatatu, baada ya kumzika na kumstiri ndugu yetu hapa Jumatano utatuona. Simba ndo content creator. Hao wenyewe wanaongea ongea wanasema umechangamka, wanatumia content za Simba. Bila content ya Simba you know nothing. Hana, wewe mwambie mzuie leo. Leo watu wampeleke mahakamani.
Sasa amesema sasa hivi azungumzii mambo ya
Subutu yake hawezi, atapotea sasa hivi. Mjini huwezi kwenda bila kuzungumzia Simba. I'm telling you. Simba content ipo Simba, wachezaji wa Simba ni mastaa. Utasababisha na wachezaji wao. Ukiweka wani magazeti wanalalamika, ukiweka front page haziuzi. Waeke Simba magazeti yanauza.
wewe mchezaji gani wa Yanga ambao unamfahamu?
Umeona mimi wa Yanga hamna hata ninayemfahamu. Kwa sababu hakuna mchezaji star. Yaani simjui, hakuna mchezaji star hata mmoja.
Haya, kuna timu nyingine ambazo zinashiriki mataifa, Azam na Biashara.
Haya.
Hizo nazo unaziombea heri.
Azam naombea kila la kheri kwa sababu ni vijana Azam wamekubali kuiga njia za Simba na wanawaheshimu Simba, wanakubali Simba amewabeba. Kwa nini siwaombee dua? Azam wanakubali, bila nyinyi wekundu tusingekuwepo hapa sisi. Nyinyi ndio mmesababisha tumekwenda wengi. Biashara na Azam wana heshima na ndio maana tunawasupport.
Haya, ungependa kuambia nini wana Yanga sasa kwamba nao wawe na heshima hiyo ambayo unaitaka wewe?
Lazima wanasema aliyeanza kaanza, mkubwa mkubwa tu. Aliyeanza kaanza. Sisi tuna experience ya mashindano yale. Hakuna namna bila kufuata nyayo zetu. Waje tuwaonyeshe mbinu na namna jinsi gani wanaweza kushinda. Nisiwafiche, wakiendelea kuchukua watu waropokaji bila kuzingatia taaluma ya kichwani, elimu, shule, wataendelea kuokota mipira kila siku. Watakuwa wanaokota mipira kila siku, wanarudi kati, kila siku wanarudi kati. Namna moja tu, wafate nyayo za Simba na watulie, wakubali kuwa Simba inawawezesha wao kufika hapa walipo. Wakikubali hapo, tutawapa mbinu.
Kulikuwa kuna mjadala nani ana makombe mengi kati ya Simba na Yanga.
Shehe, umeona yule bwana aliropoka tu. Kuna kombe la Hedex pale chini alikuwa hajaliweka. Kaangalie. Takwimu zimeweka, kaangalie. Muda mwingine kuna watu wengine wanaongea, ndio maana nakwambia shule ni muhimu. Epuka kumchukua mtu kumtanguliza hana elimu. Yaani anajitafuna mwenyewe. Tarikhi, Waarabu wanasema tarikhi, historia. Lakini huku wanakwambia document ndo kila kitu. Yaani angezingatia, angerudi kwenye document aangalie. Muda mwingine anatafuta content tu, hana jipya. Simba ni siku kuna content, kuanzia kwa wachezaji ni content, kwa management content, kwa CEO content. Unaona CEO anavouza. Akikanyaga tu content. Akisema CEO wao kutwa kucha toka ametambulishwa pale na wazee, hamna kitu kinachoenda mjini. Simba ni content. Yaani hakuna namna, lazima uongee vice versa ili upate content kwa Simba. Hakuna hicho. Na ndio maana unaona anatweta. Mara anajirudia mwenyewe, mara takwimu sio Simba nini, wao wamefanya nini, wanapambana. Ndio maana mimi nilikwambia mwanzo, wao wana watu, unaweza ukawa na watu wengi afu hawana akili. Simba ina connection. Yaani connection, watu wenye akili wanafanya 1 jumlisha 1 2, 2 jumlisha 2 3. Wao wana watu lakini ni mbumbumbu mzungu wa leli. Hawana akili. Ndio wanachoongea kicha kuongea hicho. Hawajitambui. Kaa kwa kutulia baada ya kumstiri ndugu yetu Hans Poppe Jumatano, kaa kwa kutulia, enjoy. Tuta take over social media, tuna take over kwenye radio kubwa, ndio content creator Simba. Utakuja kunitafuta na simu yako Mwijaku uliniambia. Nakwambia kwenye ardhi sijui nani alitia mdongo hapa wa kwanza. Simba ndio tunakwenda sasa kuonyesha ukubwa wetu baada ya kumstiri Hans Poppe.
Shukrani sana.
Asante sana.